Moyo wangu hautatulia mahali popote mpaka utakapokuona wewe, e Mungu Mwokozi wangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa mwanafamilia wa Marian Media, kwa moyo ulioradhi na roho iliyopondeka, nikukaribishe katika tafakari ya neno la Mungu tutakayotafakari pamoja siku ya leo inayohusu tunu ya fadhila ya msaada katika jamii. Karibuni. Neno msaada limetokana na neno la Kilatini liitwalo auditare. Neno hili linamaanisha kitendo cha mtu kutoa kile kitu cha thamani au jambo la muhimu katika maisha yake kwa moyo ulio radhi kumpatia rafiki au mtu yeyote mwenye uhitaji. Katika mada hii ningependa kukushirikisha na kuweza kusafiri pamoja pasina chata wala tamwa, inda pasina tadi, juu ya kipengele mojawapo cha makala ya Mtakatifu Agustino wa Hippo, askofu na mwalimu wa kanisa, namna alivyoweza kupata msaada wa mali na amali kutoka kwa wazazi wake na msaada safi kutoka kwa ndugu rafiki yake aliyefahamika kwa jina la Romanianus. Hivyo ningependa kukudokeza kidogo juu ya historia yake ya maisha katika makala hii ya leo. Mtakatifu Agustino wa Hippo alizaliwa tarehe 13 Novemba mwaka 354 katika mji mdogo wa Tagaste, mahali palipoitwa Numidia, ambapo leo ni kijiji kikubwa kinachoitwa Souk Ahras nchini Algeria, karibu kabisa na mpaka na ile nchi ya Tunisia. Hii ni eneo linalokaribiana sana na bahari ya Mediterranean. Ni umbali wa maili 96 tu kutoka mahali alipozaliwa Mtakatifu Agustino kuweza kuifikia bahari hiyo. Jina lake alikuwa akiitwa Aurelius Augustinus. Wakati Agustino anazaliwa, mji wa Tagaste ulikuwepo kwa miaka takriban 300. Wazazi wake na hali yao kiuchumi. Baba mzazi wa Agustino aliitwa Patricius na mama yake aliitwa Monica. Kiuchumi, familia ya Agustino ilikuwa ya kawaida. Agustino mwenyewe anakiri juhudi ya baba yake Patricius ya kukusanya fedha na kuzitunza ili ampeleke chuoni Kartago. Juhudi ambayo aliifanya kwa moyo wote, kwa nguvu zote, japo hali yao ya kiuchumi ilikuwa sio nzuri sana. Ndipo alipopata msaada wa kufadhiliwa na rafiki yake aliyefahamika kwa jina la Romanianus, tajiri mmoja wa huko Tagaste katika masomo yake ya chuo kikuu Kartago. Msaada huu Agustino wa Hippo aliupata mwaka 371 kipindi anajiandaa kuelekea Kartago kwa ajili ya masomo yake ya ritoriki na sheria huko Afrika ya Kaskazini. Itoshe kusema katika familia na jamii zetu ni wazi pasina shaka ni kwa namna gani tumechukua jukumu la kuwasaidia ndugu na jamaa zetu pindi wakumbwapo na madhila, matatizo, mangungumbati, jefule na kama hayo. Mathalan, changamoto za kiafya, ukosefu wa chakula, upungufu wa malazi na utindikiwaji wa elimu zimekuwa zikipeleka ngalawa ya uhai wetu ubenibeni, kiasi ambacho tumeishia kuwa wabinafsi, wenye roho za kwa nini, wachoyo, wasengenyaji, kiasi cha kudiriki kutoa maneno ya kashfa na ufedhuli kwa wale wanaotujia na taabu, dhiki, tuwatulize kama alivyofanya ndugu yetu Romanianus. Tufanye nini? Askofu Lazarus Msimbe SDS wa shirika la wamisionari wa Salvatoriani, yeye ni askofu wa jimbo Katoliki Morogoro, kwa ujagina na kwa uandishi henezi katika kitabu chake kiitwacho Unyenyekevu ni Mama wa Fadhila Zote, katika sura ya 2 ukurasa wa 11 anasema, unyenyekevu ni fadhila ya lazima kwa ajili ya wokovu. Yesu aliwaambia wafuasi wake, jifungeni nira yangu mkajifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtatulizwa rohoni mwenu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 29. Sanjari na hilo, Yesu anafundisha kwamba upendo na unyenyekevu ni bora na heri zaidi kuliko sadaka ya kuteketezwa. Ndugu yangu msikilizaji, hatuna budi kuwasaidia wenzetu katika familia na jamii, maana vile tunavyowatendea wadogo kuliko wote ndivyo tunavyomtendea Mungu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya 40. Itoshe kusema Baba yetu mwema Mtakatifu Agustino wa Hippo, askofu na mwalimu wa kanisa, tupo chini ya miguu yako, tupo chini ya uvuli wa maombezi yako. Tunakuomba, tunakusihi utuombee kwa Mungu ili nasi siku moja tuungane nawe kuona uso wa Mungu. Asanteni ndugu zangu. Mimi ni Frateri Charles Sila John kutoka shirika la wamonaki wa Mtakatifu Agustino wa Hippo, askofu na mwalimu wa kanisa. Nikuombe endelea kufuatilia chaneli yetu ya Marian Media ili kupata tafakari zaidi na mwendelezo wa makala ya baba yetu Mtakatifu Agustino wa Hippo, askofu na mwalimu wa kanisa. Moyo wangu hautatulia mahali popote mpaka utakapokuona wewe, e Mungu Mwokozi, Baba na Bwana wangu na kila kitu changu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.